Zaidi ya watu milioni 3 wamejitokeza kwenye kampeni ya kupinga kuhamishwa kwa Wamasai zaidi ya 70,000 kwenye eneo la Ngorongoro kaskazini mwa Tanzania. Kampeni hiyo iliyoongozwa na mtandao wa Avaaz inahamasisha watu kuweka saini zao kupinga wananchi hao kuondolewa, na walimwomba Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa Ubelgiji kuhudhuria mkutano wa wakuu wa Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika uliomalizika hivi karibuni huko mjini Brussels. Ujumbe wa wanaharakati hao ulisema, kama raia kutoka kote ulimwenguni, tunatoa wito kwenu kupinga jaribio lolote la kuwafurusha Wamasai kutoka katika ardhi yao ya kitamaduni au kuwataka kuhama ili kutoa nafasi kwa wawindaji wa kigeni. Tunakutegemea wewe Rais Samia Suluhu Hassan kuwa bingwa wa watu wako na kukomesha jaribio lolote la kubadilisha haki zao za ardhi kinyume na matarajio yao. Mtandao huo umesema ulipokea ujumbe kutoka kwa viongozi wa Wamasai wa eneo hilo wakiomba msaada wa kutoondolewa. Wananchi hao wa jamii ya Wamasai wameonyesha wazi msimamo wao kwamba hawataki kuondolewa katika eneo hilo ambalo serikali inataka kuboresha shughuli za utalii, sakata lililofika mpaka bungeni. Baada ya kuibuka mvutano bungeni kuhusu hatua ya kuwaondoa Wamasai katika eneo hilo la hifadhi la Ngorongoro, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikwenda kuzungumza na wananchi hao na kusema amepokea mawazo yao na serikali italifanyia kazi ili kuja na mpango bora wa kuboresha eneo hilo, ikiwemo kutenga eneo kwa ajili ya wawindaji na utalii.
Swala idadi ya watu ni kubwa, kumbe huko nyuma kulishakuwa na mapendekezo. Kwa mie leo naweza nikasema yeyote anayeona kwamba anaweza kupata nafasi ya kwenda kuishi mahali pengine yuko huru, yuko huru. Na hata waziri alipokuja hapa akaeleza hiyo, aliwe kutoa nafasi kwa wanaotaka kuhama kwa hiari ili kupunguza idadi ya watu walioko huku. Wale wachache wengine, kama nafasi itakuwa inatosha, serikali itakuja kushauri pia.
Viongozi wa Wamasai wamewasilisha rufaa katika mahakama ya mkoa wakitaka kusitishwa kwa mipango yoyote ya eneo hilo na kulitaja jaribio hilo jipya kuwa ni ukiukaji wa haki za waziwazi wa amri iliyozuia serikali kuwafurusha watu wa jamii ya Wamasai katika kesi iliyohusisha kufurushwa kwa vurugu. Hata hivyo, waziri mkuu amesisitiza kwamba serikali ina nia njema, akisema itahakikisha haki za binadamu zinalindwa huku ikitaka kuona shughuli za ufugaji zikiendelea na zile za utalii zikiendelea kwa namna iliyo bora zaidi. Mohamed Yusuf, Epic TV, si kikawaida.